Karibu katika chaneli yetu ya Simulizi Dhahiri. Leo nakusogezea taarifa kuhusiana na kile ambacho amekisema Cesar Lobi Manzoki, ambaye kipindi cha nyuma amekuwa akihusishwa zaidi kuja kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, lakini tulishuhudia dili hilo liliweza kushindikana mara baada ya kuweza kupikwa na kile ambacho kinatajwa kwamba walishindwa kufikia makubaliano ya kiasi cha fedha ambacho alikuwa akikihitaji wakala wa Cesar Lobi Manzoki, lakini pia masuala mazima ya kimkataba ambapo waliweza kupitia mkataba wa klabu ya Simba na wakahitaji baadhi ya vipengele viweze kufanywa marekebisho, lakini uongozi wa klabu ya Simba ukaweza kupuuza na kuweza kuachana na kile ambacho kilikuwa kinatakwa na mchezaji huyo. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho amekisema Cesar Lobi Manzoki. Uongozi wa klabu ya Simba umeweza kumtafuta ukihitaji kuweza kumsaini mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka 2, ambapo tayari wameweza kukaa mezani na kujadili masuala mazima ya mkataba, lakini pia baadhi ya marekebisho ya vifungu ambavyo walivitaka awali ili waweze kuingia katika makubaliano ya mkataba huo. Swala hili limeweza kuwafurahisha watu wengi sana ambao wamekuwa wakitamani kuona mchezaji kama Cesar Lobi Manzoki anakuja kucheza katika klabu ya Simba kutokana na kwamba ni moja kati ya mastreka wazuri ambao wameweza kuipambania timu zao ambazo tumeweza kushuhudia walishawahi kucheza, lakini pia timu ya Simba imekuwa ikihitaji wachezaji kama Cesar Lobi Manzoki wenye kalba kama yake, kutokana na kwamba wanaweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kufikia malengo katika msimu unaokuja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na usajili huu ambao unakwenda kufanyika siku za hivi karibuni mara baada ya klabu ya Simba kuweza kurejesha matumaini ya kumpata mchezaji huyo mara baada ya kurekebisha baadhi ya vipengele ambavyo kwa sasa inakwenda kuvifanyia kazi? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, subscribe kwa channel yetu na usisahau kushare video hii pamoja na marafiki zako. Asante sana.